Bwana Yesu, mchana wa leo nimejifunza ya kwamba napaswa kukuamini wewe hata wakati ambao haujatenda sawasawa na nilivyokuamini na nilivyokuomba, lakini nakuja mbele zako. Bwana, ombi langu ni hili, unifundishe kukuamini wewe hata wakati ambao haujatenda sawasawa na nilivyokuomba. Bwana, Bwana, kwa kuwa njia zako hazichunguziki, ombi langu ni hili, unifundishe kukuamini wewe nyakati zote. Fundisha moyo wangu kukuamini wewe nyakati zote, nyakati zote, hata wakati ambao nimekusubiri kwa muda mrefu na haujatenda. Baba, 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 maisha yangu hayawezi kwenda kama nguvu yako haitakuwa na mimi. Sasa Bwana, nifundishe kuamini katika jina la Yesu. Bwana Yesu, kuna wakati ambao nimekuita nikiamini ya kwamba utatokea na kunisaidia. Ulipochelewa, moyo wangu ulihisi maumivu, nikaona kabisa ya kwamba siwezi kuvuka hapa, siwezi kuvuka hapa. Lakini leo unifundishe kukuamini wewe hata pale ambapo hautanijibu sawa sana ninavyoomba, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu sasa katika jina la Yesu. Zipo ahadi nyingi ambazo umeniahidi Bwana, nami Mungu nakusihi wakati huu uende kuzitimiza kila ahadi ambayo umeiahidi kwenye maisha yangu. Nakusihi Bwana ukaitimize. Zipo ahadi nyingi ambazo Bwana umeziahidi kwenye maisha yangu ya kwamba utazifanya, na mimi moyo wangu Bwana umekuamini wewe na hauna mashaka na wewe. Nimekusubiri nyakati zote, nimekusubiri nyakati zote, nikijua ya kwamba Mungu hajawahi kusema uongo. Wewe si mwanadamu hata useme uongo. Chochote ulichokiahidi unafanya. Nami Mungu naomba uweze kutenda Bwana katika jina la Yesu, uweze kutenda Bwana katika jina la Yesu, uweze kutenda Bwana katika jina la Yesu, uweze kutenda Bwana katika jina la Yesu. Kila ahadi ambayo umeniahidi, ahadi ya afya njema, na idai mbele zako. Kuna wakati ambao Bwana umeahidi kuniponya, nami Mungu nasubiri hapa nikitazamia kuona uponyaji wako katika jina la Yesu. Kuna wakati ambao Bwana uliahidi utaniokoa, nami niko hapa sasa Bwana nasubiria ahadi yako kuweza kutimia. Nifundishe kukuamini wewe kwenye nyakati zote katika jina la Yesu. Nifundishe kukuamini wewe Bwana kwenye majira yote katika jina la Yesu. Nifundishe kukuamini wewe kwenye nyakati zote katika jina la Yesu. Kuna wakati ambao Bwana uliniahidi ya kwamba utaniinua hata kama sijaona dalili bado. Naomba mbele zako Bwana ahadi ulioniahidi iweze kutimia katika jina la Yesu. Bwana, sawa sana ulivyoahidi ya kwamba hautaniacha, hautanipungukia hata kama nitapita kwenye nyakati ngumu za hatari. Ninayo ahadi mbele zako kwamba Bwana utanisaidia. Naomba unisaidie Bwana katika jina la Yesu. Naomba unisaidie Bwana katika jina la Yesu. Ahadi zote ambazo umeniahidi Bwana, naomba ukazitimize. Ahadi ambazo Bwana umeniahidi, naomba ukazitimize. Bwana, nifundishe kuamini wewe, nifundishe kuamini wewe, nifundishe kuamini wewe. Kuna mazingira mengine yananiondoa katika imani, lakini naomba unifundishe kukuamini wewe. Chochote alichokisema kwenye maisha yako kitokee kama alivyosema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tazama kuna watu ambao uliwaahidi ya kwamba utawaponya, mpaka sasa ninavyoongea bado ni wagonjwa. Wapo walioahidi ya kwamba Bwana utawasaidia, lakini mpaka leo hawana msaada wowote. Wapo walioahidi ya kwamba utawatokea na kuwabariki, lakini mpaka leo hakuna ahadi yoyote ambayo imetimia. Wapo ambao Bwana ulisema nao kwamba afungue biashara utawasaidia, lakini mpaka leo bado biashara zao ziko pale pale. Wapo ambao Mungu uliwaahidi ya kwamba utawapa ndoa, lakini leo tazama miaka yao imesonga ni zaidi ya 37, bado Bwana kusubiria wewe. Baba unayeahidi, naomba ukatimiza ahadi zako. Bwana ambaye ukisema unatimiza, timiza ahadi zako Bwana katika jina la Yesu. Bwana, tazama kuna watu ambao imani zao ni kama zimepotea kwa sababu ya kuamini wewe, lakini haujajibu kwa wakati. Ni maombi yangu mbele zako Bwana ukawajibu kila uliyemwahidi chochote, Bwana ukatimize. Tazama sahihi, niko mbele zako Bwana, naomba kwa ajili ya wale watu ambao waliokoka kwa kuahidiwa ahadi mbalimbali kwamba wakiokoka Bwana Utawaponya, wakiokoka utawasaidia, wakiokoka utawapa maisha mazuri, lakini wameokoka hawajaona hizo dalili bado zikitimia. Kuna namna imani zao zimekengeuka. Bwana ukawajaze imani. Wapo watu wengine ambao Bwana umewapa watoto, lakini watoto wamekuwa ni wagonjwa wakati wote. Bwana naomba ukasaidie katika jina la Yesu. Wapo ambao Bwana alikuomba wape watoto, lakini wale watoto wamegeuka kuwa matatizo kwao, wamekuwa watu wenye tabia za kutisha. Bwana ukawasaidie katika jina la Yesu. Bwana ukawatetee katika jina la Yesu. Ahadi zako kwao ukazikumbuke na kutenda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usahau jambo lote ambalo Mungu amewaahidi. Yote kila uliyemwahidi chochote ukamsaidia Bwana. Wapo ambao Mungu ameahidiwa ya kwamba kwa sababu wameokoka watakuona wewe kwenye viwango vikubwa sana, lakini hata sasa Bwana bado hawajakuona. Naomba ukawasaidie. Bwana Yesu, moyoni mwangu ninazo habari njema nyingi ambazo nazisubiria kutimia. Habari zote hizo wewe ndio umezisema kwenye maisha yangu. Kila habari ambayo ni ya kwangu, kila taarifa ambayo ni ya kwangu na ni njema, na ni njema, adui ameshikilia, kuanzia sasa inijilie, inijilie. Kila habari njema ambayo ni ahadi yako kwangu naita kuinuliwa, njoo. Afya njema, njoo. Uzima, njoo. Afya njema, njoo. Kila ahadi njema ambayo ni ya kwangu Bwana umeiachilia, naita katika jina la Yesu, naita katika jina la Yesu, naita katika jina la Yesu. Ahadi ya kuinuliwa, njoo. Ahadi ya kuinuliwa, njoo. Ahadi ya kukua, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ahadi ya kulindwa, ahadi ya kulindwa, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Ita habari njema Baba, katika jina la Yesu. Kila habari njema ambayo imenisubiria kwa muda mrefu ili iweze kunijilia, naita sasa kwa jina la Yesu. Kila habari njema naita, kila habari njema naita, habari ya kuinuliwa, habari ya kuponywa, habari ya afya njema, habari ya uzima, naita njoo, naita njoo, naita njoo, naita njoo kwa jina la Yesu, naita njoo kwa jina la Yesu, naita njoo kwa jina la Yesu, naita njoo kwa jina la Yesu. Ahadi ya kuponywa, ahadi ya kuinuliwa, ahadi ya kuoa, ahadi ya kuolewa, njoo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nafahamu ya kwamba wewe ni Mungu, sio mwanadamu, hausemi uongo. Baba, naomba tujadili, naomba tujadili. Je, haya ndiyo maisha ulioniahidi? Haya ndiyo maisha nayopaswa kuishi? Haya ndiyo maisha nayopaswa kuyaonyesha kwa watu kama mtoto wako? Haya ndiyo maisha? Kuanzia sasa nibadilishie maisha, nibadilishie maisha, nibadilishie maisha, nibadilishie maisha. Nenda mbele za ukaombe. Baba, katika jina la Yesu, sipendezwi na aina ya maisha anayoishi, maisha yasiyo na utukufu, maisha yasiyo na shuhuda, maisha yasiyo na mashuhuda, nakataa. Bwana, maisha yangu yanatakiwa yawe na shuhuda, nikisimulia watu wayaone. Bwana, sitamani kuongea kwa maneno, natamani maisha yangu yaongee, watu wanionapo mimi wasione shuhuda zako katika jina la Yesu. Bwana, niko mbele zako, naomba unipe maisha ambayo yatakuwa yanahubiri Injili hata mimi bila kuongea lolote, watu wanitazamapo, watu wanisikiapo, watu wanionapo waone utukufu wako katika jina la Yesu. Maisha ambayo yanatafsiri maskini na yakataa, maisha ambayo yanatafsiri maskini na yakataa, maisha yasiyo na shuhuda njema na yakataa katika jina la Yesu. Hakuna aina ya maisha namna hii kwa wale wanaokuabudu wewe, hakuna aina ya maisha hii kwa wale wanaokuabudu wewe, hakuna aina ya maisha hii kwa wale ambao wanakujua wewe. Bwana, nibadilishie maisha. Nikiwa shuleni nipe maisha ya ushindi, nikiwa mtaani nipe maisha ya ushindi, popote ninapokuwa nipe maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Nakataa kuwa na maisha ya kawaida. Maisha yangu kuanzia sasa yanabadilishwa na kupewa ladha mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sitamani kuishi maisha ambayo hayana shuhuda, watu wakiyasikia, watu wakiyaona hayaneni chochote. Nakataa. Maisha yangu kuanzia sasa yatakuwa na shuhuda. Weka mkono wako mmoja kifuani, sema: Bwana Yesu, mimi Dennis nina haya maisha ambayo watu wakiyaona na nikiwaambia nimeokoka hayafanani, hayana ushuhuda. Mimi haya maisha siyataki. Nataka maisha ambayo watu wakiniona sihitaji kujieleza kwamba mimi nimeokoka na kwamba wewe ni baba yangu.
Nahitaji maisha ambayo yana uwezo wa kueleza uwepo wako kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, kama umenipa afya njema bado haitoshi. Hata wenye dhambi wana afya njema. Kama umenipa kazi bado haitoshi. Hata wenye dhambi wana kazi. Kama umenipa elimu bado haitoshi. Hata wenye dhambi wana elimu. Bwana Yesu, ombi langu ni hili: nipe kitu ambacho hicho ni mtoto wako tu, ni mtoto wako tu anapaswa kuwa nacho. Hicho ambacho watu wakikiona ndani yangu kinawapa maswali, huyu ni mtu aina gani? Bwana Yesu, nipe hicho kitu, nipe hicho kitu, nipe hicho kitu, kiweke ndani yangu, kitu ambacho kitaeleza uhalisia wa uwepo wako kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa, moyoni mwangu ninaamini ya kwamba umekwisha kuweka ladha kwenye maisha yangu. Maisha yangu yamewekwa ladha mpya, yamewekwa ladha mpya, ladha ambayo mwenye dhambi hana, ladha ambayo bosi wangu hana, ladha ambayo mataifa hawana. Bwana Yesu, weka ladha kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa, ongea yangu, tembea yangu, kila kitu ninachokifanya kiwe na ladha katika jina la Yesu. Katikati ya watu wengi unitofautishe, unitofautishe katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nimesoma habari zako kwamba wewe unao uwezo wa kufufua hata aliyekufa. Mimi bado niko hai, mimi bado niko hai. Ni rahisi zaidi kunibadilisha nikiwa niko hai. Bwana Yesu, maisha ambayo nimeyashuhudia kwa wazazi wangu sio maisha yangu. Maisha ambayo nimeyashuhudia kwa wengine sio maisha yangu. Yapo maisha ambayo wewe unayatoa. Nayaomba hayo, nayaomba hayo, nayaomba hayo, nayaomba hayo, nayaomba hayo, nayaomba hayo, nayaomba hayo. Maisha ambayo yakiingia ndani yangu sitaugua tena, sitaugua tena. Maisha ambayo yakiingia ndani yangu magonjwa hayataweza kukaa. Maisha ambayo yakiingia ndani yangu madeni hayatakaa. Maisha ambayo yakiingia ndani yangu hakuna adui atakayeniweza. Maisha ambayo yakiingia ndani yangu kila sehemu sitazuiliwa. Maisha ambayo yakiingia ndani yangu hakuna mkwamo nitakakutana nao kuanzia sasa. Bwana, weka hayo maisha, weka hayo maisha ndani yangu, ndani yangu, katika jina la Yesu. Kaa kimya. Tulia hapo. Tulia hapo. Bwana Yesu, kuna maisha wewe unatoa. Ikiwa katikati yetu, Bwana, kuna mtu ambaye tayari moyo wake ameuandaa kupokea aina ya maisha ambayo Mungu anatoa, apokee sahihi. Kuna mtu katikati yetu ambaye mara zote amekuwa akimwambia Mungu, sitamani kuishi maisha ambayo nimeshuhudia wazazi wangu wakiishi. Hayo maisha ambayo unayachukia sio kwa sababu na kiburi, ila ni kwa sababu sio aina ya maisha ambayo unapaswa kuishi. Mungu anasema na wewe mchana huu, kuna aina ya maisha nakupa. Hauhitaji kutetemeka ili kuamini. Unahitaji kuamini tu kwamba maisha yako yamebadilika na Bwana anaweka ladha mpya kwenye maisha yako. Kuna mtu utahisi kama unapokea kitu fulani, usiogope. Kuna aina ya maisha Mungu anakupa. Baba, katika jina la Yesu, watu wako wamenyoosha mikono yao kwa ishara ya kupokea kitu. Bwana, kwa kuwa wewe unao uwezo wa kuwapatia kile ambacho wanatamani, ninakuomba wapatie. Yule ambaye ametamani umbadilishie maisha, Bwana Yesu, Ninakuomba mbadilishie. Sema, Bwana Yesu, asante kwa maisha ulionipa. Nami nimeamini ya kwamba nimekwisha kupokea. Magonjwa, mateso, laana, madeni, taabu, kudharauliwa, vyote hivi havitakuwa sehemu ya maisha yangu. Nimepewa maisha mapya katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa sababu tayari nimepokea maisha mapya katika jina la Yesu. Weka mkono wako kwenye kitovu. Sema, Bwana Yesu, kule kwetu kuna aina ya maisha ambayo kwao ni kawaida, lakini mimi najitenga nao kuanzia sasa. Pale walipoishia wengine, mimi sitaishia pale. Naenda zaidi ya pale. Naenda zaidi ya pale. Naenda zaidi ya pale. Kwenye kila eneo la maisha yangu, kwenye kila eneo la maisha yangu, naenda kwa spidi ya kwangu, na sitaishia walipoishia wengine, na sitaishia walipoishia wengine, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, watu wako hawa wamenyosha mikono yao kwako kwa ishara ya kukukubali na kusalinda kwako. Maombi yangu ni haya: kila ombi ambalo wameomba kwako likapata kibali machoni pako. Kila walichokiomba, Bwana unayesikia, ukatimilize. Hata kama wao wanaweza wakawa hawajaelewa ukubwa wa walichokiomba, lakini Mungu ukafanye kwao, si tu kwa sababu yao, ila kwa sababu ya watu ambao wanapaswa kuamini katika wewe kupitia wao, na kuwabariki kazi ya mikono yao, kila wanachotia mkono kufanya kikaongezeke kwa utukufu wa jina lako. Ninawaacha mikono mwako nikijua wako salama, utawatunza na kuwalinda kwa utukufu wa jina lako. Amen.